Simba Sports Club wanyama wenyewe wameamua kuweza kuongeza mashine nyingine kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba Azam FC hatoboi ama hatoki kwenye nusu fainali ambayo watakutana nayo kwenye Kombe la Mapinduzi ambalo linaendelea pale visiwani Zanzibar. Imekuwaje wameamua kufanya hivyo na sababu ni zipi za kuweza kuongeza mashine mpya, kwa maana ya wachezaji wengine ambao wamebidi waongezwe kwenye kikosi cha Simba Sports Club? Na maelezo kamili vyote na mengi ambayo yanaendelea kutokea pale visiwani Zanzibar kwenye Kombe la Mapinduzi ama michuano ya Mapinduzi Cup ambayo inaendelea kwa mwaka huu 2020, huku Simba Sports Club ikiwa imetinga katika hatua ya nusu fainali na itakutana na wanalambalamba na wazungumzia Azam FC. Na hapo ndipo tutafahamu kwamba ni nani ambaye atakuwa na nafasi ya kuweza kutinga katika hatua ya fainali ya Kombe la Mapinduzi. Asalamu alaikum, sina shaka uko poa, mimi ni mzima na buheri wa afya njema, nikukaribishe ungane na mimi kupitia hapa kwa ajili ya kuweza kufahamu taarifa hizi nyingi za kimichezo. Jiunge tu kwa kusubscribe na baada ya hapo ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukafahamu mengi ambayo yameendelea kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Niko salama kabisa kuweza kukufahamisha yale ambayo ninayo. Simba Sports Club imefanikiwa kuweza kutinga katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya Mapinduzi Cup ambayo inaendelea pale visiwani Zanzibar, na katika hatua hiyo sasa inaenda kukutana na Azam FC ambayo imefanikiwa pia kuweza kuingia katika hatua hiyo, na Azam pamoja na Simba walikuwa kwenye kundi moja, hivyo kwenye timu nne ambazo zilikuwepo kwenye kundi B, Azam pamoja na Simba Sports Club ndizo ambazo zimefanikiwa kuweza kusogea ama kwenda katika hatua inayofuata ya michuano hiyo ya Mapinduzi Cup. Mwaka jana, zungumzia 2019, Simba Sports Club haikufanya vizuri kwenye michuano ya Mapinduzi Cup, na hii ilisababishwa na kile ambacho kilitokea Simba wakati inashiriki kwenye michuano hii ya Mapinduzi, lakini pia ndo wakati ambao walikuwa wakishiriki kwenye michuano walikuwa wakicheza kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Hivyo ibidi kikosi kiweze kugawanywa, wengine waelekee Zanzibar, alafu wengine wabakie jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuhakikisha pia vitu vingine vinaendelea. Ndo kile ambacho Simba walikuwa wakitamba nacho kwa msimu uliopita kwamba wana kikosi kipana, kwa maana wana wachezaji wengi ambao wanaweza kuleta ushindani. Ndicho ambacho kiliweza kuwaponza wao kushindwa kuweza kutoa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2019, na badala yake kilichotokea walichezesha kikosi B ama kikosi cha pili ambacho kilishindwa kuweza kutoa ushindani kwenye Mapinduzi Cup na hawakuambulia chochote, walirejea jijini Dar es Salaam wakiwa hawana kitu. Azam FC ndiye aliyefanikiwa kuweza kutoa ubingwa wa Mapinduzi Cup kwa mwaka 2019. Sasa mwaka huu 2020 anakwenda kukutana na Simba Sports Club ile hatua ya nusu fainali. Nani kuwa mbabe ama nani kuweza kusogea mbele kwenye hatua ya fainali kati ya Azam FC dhidi ya Simba Sports Club ambayo inanolewa na kocha Mbelgiji Sven Vandenbroeck ambaye amesema kwamba atahakikisha ubingwa unarejea mitaa ya Kariakoo na Msimbazi kwa mwaka huu 2020, na lengo likiwa ni hilo, ama Simba wamekwenda visiwani Zanzibar kwa lengo moja tu la kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa ubingwa wa Mapinduzi Cup. Sasa ili hilo liweze kutimia, inabidi Simba wasirudie makosa ambayo waliyafanya mwaka jana ama kwenye shindano lililopita la Mapinduzi Cup, baada ya kupeleka kikosi B ama kikosi cha pili ambacho hakikuwa na ushindani wote, kwa hiyo kilisababisha kushindwa kuweza kutamba mbele ya vilabu ambavyo vilikuwa vikishiriki kwenye michuano hiyo. Msimu huu kwa kuhakikisha hilo, wameamua na hawana utani, wamepeleka kikosi kamili, na baada ya hapo imebidi kuweza kuongeza mashine nyingine ambazo zimeenda kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba Sports Club baada ya kupata taarifa hizo kwamba Sasa wanaenda kucheza na Azam FC, na kama ambavyo nafahamu miongoni mwa timu pia ambayo pengine inaweza ikaipa ushindani Simba Sports Club kwa sababu wachezaji level zao zinaendana, kwa maana ya wachezaji wa Simba pamoja na wachezaji wa Azam FC. Sasa baada ya kufuzu katika hatua ya nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi, utakuwa Simba wakicheza mchezo dhidi ya Azam FC, na kocha Sven Vandenbroeck ameamua avunje mapumziko ya wachezaji nyota wake aliyoacha hapa jijini Dar es Salaam kwa kuwaita haraka pale visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuweza kuungana na timu. Mashine hizo za Simba imebidi zielekee pia visiwani Zanzibar. Simba imefuzu hatua ya nusu fainali baada ya kuichapa Zimamoto mabao 3-1. Sasa itacheza dhidi ya Azam FC. Iwapo itafanikiwa kuweza kushinda, basi itatua ama itaelekea katika hatua ya fainali, na kama Yanga watawafunga Mtibwa Sugar, basi watakutana tena katika hatua ya nusu fainali, ya hatua ya fainali kwenye kombe hili la Mapinduzi ambalo linaendelea. Yaani wakati Simba Sports Club atakapocheza na Azam FC kuweza kutafuta tiketi ya kutinga katika hatua ya fainali, Young Africans wenyewe watakuwa wakicheza na Mtibwa Sugar na wao wakitafuta tiketi ya kuweza kutinga katika hatua ya fainali ya michuano hiyo. Kwa hiyo atakayeshinda kati ya Azam pamoja na Simba ndiye ambaye ataenda katika hatua ya fainali, na atakayeshinda kati ya Young Africans pamoja na Mtibwa Sugar ndiye ambaye atatinga katika hatua ya fainali ya michuano hii ambayo inaendelea sasa hivi pale visiwani Zanzibar. Simba imeamua kuweza kuwaacha nyota wake wote ambao walikuwepo, iliamua kuweza kuacha nyota wote ambao walicheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Young Africans baada ya mchezo ule kuweza kumalizika siku iliyofuata, kikosi kilibidi kiweze kusafiri kuelekea visiwani Zanzibar, huku ikiwatumia wachezaji wa akiba na wale vijana katika mechi ya kwanza ya Kombe la Mapinduzi. Sasa tunavyofahamu, baadhi ya nyota waliokuwa wamebaki jijini Dar es Salaam imebidi waweze kutua visiwani Zanzibar ama safari ya kwenda visiwani Zanzibar kwa ajili ya mchezo wa nusu fainali ambao utachezwa huku akiondoka na usafiri wa boti. Simba inajua ugumu wa mchezo wao dhidi ya Azam FC inayonolewa na Asarika Kioba ambao ndio mabingwa watetezi wa ligi wa michuano hiyo ama Mapinduzi Cup kwa mwaka uliopita. Mchezo huo utakuwa kwa kulipa kisasi katika fainali za Mapinduzi baada ya mwaka jana Azam kuifunga Simba 2-1 na kuchukua kombe hilo. Ndo kile ambacho kilitokea. Simba walipeleka kikosi cha pili kikishindwa kabisa kuweza kutoa ushindani kwenye kombe hilo ama kwenye michuano hiyo. Sasa ili wasipoteze kwa mwaka huu 2020, walichokifanya ni kuweza kuongeza mashine mpya zile ambazo hazikucheza kwenye mechi za kwanza. Maanake ni kwamba wachezaji ambao walipewa mapumziko na kocha Vandenbroeck baada ya mchezo kumalizika wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara waliocheza siku ya Jumamosi juma lililopita dhidi ya Young Africans, ilibidi wapewe mapumziko kidogo kwa sababu siku iliyofuata ndiyo siku ambayo safari ya kuelekea Zanzibar ilikuwa inaanza, hivyo ilibidi wapewe muda. Kwa maana yake ni kwamba wasingeweza kuweza kusafiri baada ya kuweza kutoka kwenye mechi tena kusafiri kuelekea visiwani Zanzibar ingekuwa kuna ugumu kidogo. Kwa hiyo wakaamua kuweza kuacha jijini Dar es Salaam hapa na wakaelekea kule visiwani Zanzibar wakiwa na baadhi ya nyota wachache wa kikosi cha kwanza, lakini baadhi ya nyota wengine wakiwa ni kutoka kwenye kikosi cha vijana ama vijana wa Simba Sports Club Team B kule. Hivyo wametazama ama kocha ametazama na kuona kwamba huenda kikosi hicho kikashindwa kuweza kutoa ushindani ama kikawa hakina ushindani mbele ya Azam FC. Sasa ili wasikose ama ili wasije wakaiacha tena kombe hilo visiwani Zanzibar ama mtu mwingine akachukua kati ya Azam, Young Africans ama Mtibwa Sugar, basi wameamua kuweza kuongeza nyota wengine ambao sasa wataenda kuleta ushindani kikosini Simba Sports Club na pengine wakafanikiwa kuweza kutinga katika hatua ya fainali ama michuano hiyo ya Mapinduzi Cup ambayo inaendelea pale visiwani Zanzibar. Sasa dakika 90 ndizo ambazo zitakazoamua kwamba ni Simba Sports Club ama ni Azam FC ambayo itatinga katika hatua ya fainali ya michuano hiyo ya Mapinduzi Cup, ama ni nani ambaye atakuwa bingwa. Tusubirie mchezo baada ya kuweza kumalizika. Hivyo mambo yanakwenda vizuri na Simba Sports Club wameamua kuweza kufanya hivyo ili kuweza kuwafurahisha mashabiki na wanachama wa kikosi hicho cha mitaa ya Kariakoo na Msimbazi pale. Mimi ni kutakia tu wakati mwema, lakini ni kukaribishe uweze kuacha maoni yako kwa kile ambacho umeweza kukisikia mara baada ya Simba Sports Club kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kuongeza nyota wake wengine kwenye kikosi hicho cha kwanza baada ya kuhofia pengine watashindwa kuweza kufanya vyema kwenye mchezo ambao wataucheza siku ambayo watakutana na Azam FC. Mchezo uliopita Simba ilifanikiwa kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi wa mabao 2-1, mabao ambayo yalifungwa na John Raphael Bocco pamoja na Sharaf Aladin Shiboub kwenye mchezo ambao walicheza dhidi ya kikosi cha Zima Moto kutokea pale visiwani Zanzibar.
Vile vile tumepata muunganiko rasmi wa kikosi kingine ambacho kilibaki Dar es Salaam wakati tumecheza mechi yetu na Young Africans, wachezaji takriban 11 walikuwa wamebaki. Kwa hiyo kwa leo wamejiunga na wenzao, kwa maana hiyo tuna kikosi kamili kuelekea mchezo wetu dhidi ya Azam. Ina vyote vinawezekana, lakini ukumbuke ni kwamba hiki ni kikosi cha timu, ni kikosi cha mpira, kwa maana ya kwamba ni timu ya mpira. Na hapa ni muendelezo wa mashindano yanayohusika. Ukumbuke Mapinduzi imeingilia katikati, lakini na vile vile kulikuwa tumecheza kucheza na dabi na Young Africans katika mechi ambayo tumecheza tarehe 7. Lakini tarehe 4 sorry. Lakini ukiangalia ni kwamba katika changamoto hiyo muda haukuwa rafiki sana sisi kuweza kusafiri na kikosi kizima kuelekea Pemba. Kwa hiyo kuna wachezaji walipata injury katika mechi ya dabi ile, kwa hiyo na bado walikuwa na uangalizi. Na ukumbuke vile vile Mungu akijalia inshallah tunaweza tukafika finali tarehe 13. Tukifika tarehe 13 ukumbuke tena tuna game Mwanza tarehe 15. Kwa hiyo vile vile hapa tunashiriki mashindano, lakini na vile vile tunajiandaa na mashindano ya Premier League.